Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA ameweka wazi mipango mbalimbali ambayo serikali inatekeleza ili kusaidia ukuaji wa muziki wa Singeli na kuhakikisha unavuka mipaka ya Tanzania.
Tumekuwa na kakikao fulani kazuri, sio karefu sio kafupi, lakini kenye madini mengi na machampioni wawili wa mziki wa Singeli nchi hii ambao ni meneja Kandoro na kuku wa kienyeji Samio hapa, na ni mwendelezo wa vikao vyetu kadhaa ambavyo tumekuwa tukifanya kuhakikisha tunajaribu kuupeleka mziki wa Singeli kwenye hatua inayofuata, hatua nyingine. Mziki wa Singeli umekuwa ukijipigania wenyewe. Mziki umeanzia mtaani, mziki umekuwa mkubwa, umeanzia kwenye vigodoro huko, lakini umekuwa mpaka unaweza kutengeneza hits kabisa ambazo zinafanya vizuri mpaka kwenye streaming platforms sasa hivi. Kwa hiyo tunachotaka ni kufanya kuwa mziki ambao unaweza kuiwakilisha nchi, kwa maana kwamba Singeli ndo mziki pekee ambao ukisikika, ambao uko kwenye streaming platforms hizi, ukisikika hamna mtu yoyote mwingine duniani anaweza kudai kwamba mziki umetoka kwenye nchi yake. Mziki huu una asili ya Kitanzania moja kwa moja. Kwa hivyo kwenye kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kazi hii aliyotutuma ya kuhakikisha tuna miongoni mwa nyingi ambazo tunazifanya kupromote sanaa na wasanii wetu, tumeamua kwamba jukumu la kuhakikisha tunautengeneza mziki wa Singeli na kufanyia mbinu mbalimbali za masoko ili uweze kukonka nchi nzima nchini kwetu, lakini pia kuvuka nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hivyo hapa ndo tulikuwa tunafanya kikao cha mipango ya kijeshi ya kuona namna ambavyo tunaweza tukayafanya hayo. Na mambo kadhaa tumeamua. Moja ambalo tulishaliamua kutoka kwenye vikao vilivyopita ilikuwa ni kuboresha kiwango cha mziki wa Singeli, kwamba quality yake ilikuwa ni moja ya mitihani ambayo inatukwaza tunapojaribu kuutoa mziki nje. Mziki kwenye show ni mwingine, lakini mziki ule ambao unaweza kufanyiwa streaming kwenye hizi platforms inabidi uwe na kiwango fulani cha ubora. Kwa hiyo hapa tulichoamua, wameniletea nyimbo kadhaa, tuna takriban nyimbo 20 hivi kwa kuanzia, ambazo tunazifanyia mixing upya, tunazifanyia mastering upya na tunazifanyia marketing ya kuhakikisha zinasikika upya zikiwa na ubora wa mziki ambao unaweza kusikika mahali popote na ukapigwa mahali popote duniani. Na lengo letu kama ambavyo nimesema ni kuhakikisha tunawatengeneza wasanii wa Singeli ambao wanakuwa wasanii wa kitaifa lakini ni wasanii wa kimataifa kwa ubora wa mziki wao. Kwa hiyo tumekubaliana mambo kadhaa. Hilo la kuzitengeneza nyimbo zao nafikiri ndani ya wiki mbili tatu hizi tutakuwa tumelikamilisha na nyimbo zitaanza kutoka. Lakini lingine tunataka kufanya Singeli Festival. Hili liko premature kidogo, lakini naomba niliseme tu, tunataka kufanya Singeli Festival Mbagala. Tutafunga mtaa kwa kushirikiana na mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam. Tutafunga mtaa na pengine tutaweka siku mbili tatu pale, watu waruke masingeli, tuje tu showcase mziki wa Singeli na tamaduni zake nyingi, kuwe na vyakula, kuwe na vinywaji pale, lakini kwa siku mbili ama tatu mfululizo tutafunga mitaa pale ili kuhakikisha kwamba mziki wa Singeli unasikika, na tutaifanya nchi nzima kwenye upande wa mziki iwe hapo, kuhakikisha kwamba mziki wa Singeli unapata sifa na hadhi ambayo unaistahili kwa kuwa mmoja wa mziki, actually sio mmoja wa mziki, mziki mkubwa zaidi wa mtaa kwa sasa. Kwa hiyo hayo ndo mawili ambayo tumeyajadili kwa sasa. La tatu lingine dogo ni kwamba pale kwangu Muheza kuna wasanii wengi wa Singeli na tutafunga studio kwa muda, pengine tutakaa siku kadhaa pale, pengine hata wiki, ili kuhakikisha wasanii wote wa Singeli ambao wana ngoma zao wanataka kuzirekodi, tutahakikisha tunawarekodi pale na tunawapeleka wenyewe mjini. Nyimbo tutazipeleka wenyewe kwenye redio na tutahakikisha kwenye maeneo mengine mengi zinapigwa. Kwa hiyo ni fursa nyingine, na haitakuwa kwa vijana wa Muheza, pengine tutaruhusu vijana wa kutoka Tanga au vijana wa kutoka Korogwe na maeneo mengine mbalimbali ambao wanaamini wana vipaji, wana uwezo wa kutengeneza hits za Singeli, waje pale turekodi nao na waweze kusikika, tuwapeleke wenyewe mjini. Kama ambavyo nimesema, niko na machampion wa mziki wa Singeli nchi hii ambao wanafahamu mziki wa Singeli jinsi unavyotengenezwa, Jinsi unavyotolewa, yani ile namna yao ya kurelease nyimbo, lakini na promotion yake hali kadhalika. Kwa hiyo hilo tumeamua kuliwekea nguvu sasa sisi kama Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha na sisi tunaweka mkono wetu kusukuma zaidi, kuupa msukumo zaidi mziki huu wa Singeli. Hayo ndo ambayo tulikuwa tunajadili. Lakini moja lingine la mwisho ni kwamba tumesikiliza hapa ngoma kadhaa za Singeli na mimi mwenyewe, yani roho yangu pamoja na kuwa na siku ndefu nikawaweka wa mabwana wa Singeli mwisho kabisa katika siku hii ili tuweze kupiga na disco hapa hapa. Nimeondoka roho yangu imetulia kabisa. Nimesikiliza nyimbo zile zina asili yani ya Kiswahili kabisa, za Singeli kabisa, na nimeburudika vya kutosha. Ni nyimbo ambazo tunaweza kuzifanyia jambo ili ziuwakilishe mziki wa nchi hii. Moja kubwa ambalo naliomba, sitaki kuomba mambo mengi, kwa kwenye shughuli za siasa nimeshajifunza sasa hivi ukiomba mambo mengi upate hata moja. Mimi naomba moja tu, watupe nafasi kwenye mida yao ya ambayo redio zao zinafanya kazi, pengine hata prime time, watupigie mziki wa Singeli, watupe nafasi, watupe lot ili mziki wa Singeli uweze kusikika. Huu ndo mziki ambao una asili ya Kitanzania na wao hawalazimishwi na mtu yoyote, lakini wana jukumu la kupromote mziki wenye asili ya Kitanzania ili uwe mziki mkubwa zaidi ndani na nje ya mipaka yetu, ambapo redio zao, vyombo vyao vya habari vinasikika ama kuonekana. Kwa hiyo moja tunaloliomba kutoka kwao ni watupe nafasi, waupe nafasi mziki wa Singeli uweze kusikika. Nafahamu kuna redio, kuna television ambazo zina vipindi vya Singeli, lakini ni ukweli usiopingika kwamba havitoshi. Tunahitaji muda zaidi ili mziki huu uweze kusikika. Kwa hiyo ni rai yangu, ni maombi yangu kwao kwamba tunaomba mtusaidie kuupa mziki wa Singeli nafasi, kwa sababu ni mziki ambao hakuna mtu wa nchi yoyote nyingine zaidi ya Tanzania anaweza kusema kwamba ni mziki una asili ya nchini kwao.
Kwa jina naitwa Masud Kandoro almaarufu Meneja Kandoro na ni meneja mdau wa mziki wa Singeli. Tunashukuru tumekuwa na kikao kifupi chenye tija na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ajili ya kuzungumza mustakabali mzima wa mziki wetu na sura nzima na namna ambavyo tunaweza tukauvusha kutoka Tanzania na kupeleka mbali zaidi. Kwa hiyo tumekuwa na mjadala na ulikuwa hujaanza leo, hiki ni kama kikao cha pili ama cha tatu. Tulikuwa tunazungumzia hatua namna gani tunaweza tukauongezea thamani mziki, tukaufanya ukapewa hiyo hadhi ambayo unastahili. Kwa hiyo tumeongea mambo mengi na mengi ameeleza, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni namna ya kuboresha ubora wa mziki wenyewe kwa maana ya production, ile ubora wake. Lakini baada ya hapo tulizungumza kuhusu mambo ya promotion, namna ambavyo unaweza kupewa nafasi na vituo mbalimbali vya redio na TV, lakini pia hizo ngoma ambazo tume target kuzifanya kama 20 ambazo tutaanza nazo. Tunashukuru kwa mheshimiwa naye kasema atazivalia njuga na kuhakikisha hizo ngoma zina hit na watu wanazifahamu, na zile ambazo pia zinahitaji collaboration basi tutafanya collaboration kwa kupitia nguvu yake. Kwa hiyo tunashukuru, imekuwa ni wakati mwema mzuri, na tunaendelea kumwomba Mungu azidi kumbariki. Lakini kwa upana na ukubwa zaidi tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu yeye ndo amekuwa mdau namba moja kusupport mziki huu na ameusemea mara nyingi. Tunashukuru leo waziri naye ameweza kuliamplify jambo. Kwa tunashukuru kwamba Tanzania kwa ujumla viongozi wetu wamekuwa ni bega kwa bega kuhakikisha Singeli inafika mbali. Kwa hiyo tunashukuru sana. Asante.
Majina yangu kamili naitwa Samadu Abdallah. Jina langu ambalo watu wananifahamu kama mtangazaji ni Samio Love wa kienyeji, au sio? Ni mtangazaji wa vipindi vya Singeli, Genge pamoja na Funga Mtaa. Nimetangaza vipindi vya Singeli kwa takriban miaka 10. Nimesupport mziki wa Singeli wakati upo chini kabisa ambako umefika hapa ambapo upo. Kipekee kabisa niseme kwanza tunashukuru sana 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 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea naibu waziri Mwana FA, lakini pia kutuletea waziri Kabudi, kwa sababu wao ni watu ambao kiukweli wameamua kutushika mkono na kutunyanyua kwa kasi ya ajabu sana. Inawezekana kwa miaka yote mziki wa Singeli ulikuwa unaonekana unakuwa, lakini ulikuwa unakuwa katika spidi ya kawaida. Sasa hivi nadhani ile spidi ya SGR kwenye kukuza muziki wa Singeli itakuwepo. Na leo tumekutana hapa, tumejadili vitu vingi sana na vingi hatuwezi kuvielezea kwa sababu ni mambo mengi ambayo yanakuja mbele na yatafanyika na mtayaona. Lakini kikubwa ndugu zangu, tunataka tuupeleke mziki wa Singeli duniani. Mziki wa Singeli umetokea Tanzania na wanaofanya pia ni Watanzania. Kadri ambavyo mziki unakuwa ndo unazidi kukuza wasanii na unazidi kupata riziki. Kwa hiyo ndo maana nasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kututeulia viongozi wetu hawa.
na wameamua kuyabeba maono haya, tunaenda mbele zaidi. Kwa hiyo tunachokiomba kwa wewe ambao uko mtaani ni kusupport, na nyie wadau pia msupport ili tuweze kuifikia hii safari yetu kwa haraka zaidi.